Kiongozi wetu ambaye umekuwa msimamizi mkuu wa tukio hili tokea miaka mingi sana. Naomba nitambue uwepo wa shehe wetu wa wilaya ya Mkuranga, viongozi wote na mashehe wote, walimu wa madrasa wa Tanzania, lakini hususan hapa tukikaribishwa na ndugu zetu wa Mkuranga. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah ambaye ametuwezesha leo siku ya Ijumaa tumekuja katika tukio hili la uadilifu. Mwenyezi Mungu ndio kila sababu na kila ndio muweza wa kila jambo. Katika mashindano mbalimbali yaliyofanyika Tanzania toka kipindi kirefu sana, mashindano ambayo yalifanyika mwaka huu, leo hii tunashuhudia tukio kubwa kabisa ambalo katika hali ya kawaida ungeweza kusema tukio hili lingekuwa linafanyika kimaigizo. Hakika Sheikh Kapolo na timu yako, Mwenyezi Mungu awahifadhi sana sana. Nakumbuka tukio hili mashindano yalipofanyika pale mkoani Dodoma, na mimi namshukuru Mungu ni miongoni mwa watu waliopata fursa, na siku hiyo nilikuwa nimedharurika kweli, lakini nikaharibu ratiba zangu zote, nikasema nami nishiriki kwa pamoja, na mwishowe tukapata mshindi wetu, kijana wetu Abdallah Shaweji. Lakini hapa maana yake ni nini? Uadilifu wa hali ya juu. Mashindano yale yalidisplay picha ya hakika mshindi atapewa zawadi ya nyumba. Mara nyingi sana huwa inajitokeza zawadi kama hizi kubwa kubwa, kutekelezeka kwake kuna kuwaga ni mtihani mzito sana. Lakini mara nyingi sana shetani anaweza kaingilia katikati, mambo yakaharibika kabla tukio halijakamilika. Lakini tunaona mwaka huu imekuwa ni mwaka wa tofauti sana. Mashindano yaliyoendeshwa pale Dodoma na Watanzania wakatangaziwa katika mabango mbalimbali ya hakika atayekuwa mshindi ataweza kupata zawadi ya nyumba. Leo hii kwa macho yangu nimekuja kushuhudia zawadi ya nyumba nzuri sana. Mungu awalipe sana waandaaji wa tukio hili. Zawadi hii ya nyumba, Sheikh Kapolo na timu yako mmefanya jambo kubwa sana. Tunafahamu jinsi gani walimu wetu wa madrasa wanaofanya kazi ya kuhifadhisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini tunafahamu vijana ambao wamejipinda kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huwa mambo kama haya ni mageni sana machoni mwetu kuyaona. Leo hii tunashuhudia kijana mdogo Abdallah Shaweji kwa kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tunashuhudia kuja kukabidhiwa nyumba hii ya kisasa sana. Nilivyoona zile tiles nikasema tiles hizi ni ghali sana. Nyumba zetu wengine hata wale dada zangu wanaozoea kuvaa viatu vya mchuchumio vile huwa wanashindwa kuvaa kwa sababu floor yenyewe haitamaniki. Unaweza ukatembea ukaacha soli hapo hapo, lakini nyumba hii nimeona imetengenezwa kwa unadhifu wa hali ya juu, tiles za kisasa. Mungu awalipe sana waandaaji wa mashindano haya ya QUR-AN. Na hakika hii imeleta chachu kubwa kwa vijana mbalimbali wanaohifadhi QUR-AN. Na Sheikh Kapolo umesema tayari viwanja vitatu vimeshapatikana kule Kigamboni. Mimi nina imani mashindano yatakayokuja shughuli yake itakuwa nzito mno. Na hili leo linarushwa live, baadaye na vyombo vingine mbalimbali vitatokea. Nina imani watu watakuwa wamepata hamu sana ya kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Lakini kupitia hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio tunaweza tukapata viongozi waliokuwa waadilifu, viongozi wenye hofu ya Mungu. Unapozungumzia nchi mbalimbali, watu kutokuwa na huruma, viongozi kutowajali raia zao, viongozi wanaofanya mambo ya hovyo katika jamii, ni kwa sababu viongozi hawa hawana hofu ya Mungu. Kiongozi yuko razi akafanya jambo baya kwa maslahi yake binafsi, lakini kiongozi ambaye anamfahamu Mwenyezi Mungu atakuwa na hofu ya Mungu. Sasa kinachofanyika katika kuhifadhisha kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu ni kuuwezesha umma ukafahamu kwa kina matakwa, nini Mungu anataka, nini Mungu ameelekeza na nini Mungu amekataza. Hili linatupa fursa sana jamii kuitengeneza jamii iliyokuwa nzuri na imara. Kwa hiyo binafsi leo Sheikh Kapolo nilikuwa nakwambia nimechelewa hapa sababu nilianza katika mambo ya serikali. Lakini nimekuja hapa kibaada si muda mrefu natakiwa nifike kule Zanzibar sababu leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapokea zile ndege mbili kubwa zilizobaki ambazo zinapokelewa kule Zanzibar majira ya mchana wa leo. Leo Sheikh na Sheikh Kapolo mmeanzisha, basi wadau mbalimbali wajitokeze kwamba tunatamani sana. Unaposema Sheikh Kapolo wewe mshindi wa kwanza unampa zawadi ya nyumba, atokee mwingine tajiri aseme mwalimu aliyomfundisha mtoto huyu na mimi nampa nyumba. Huu ndio uwekezaji mkubwa. Na mimi natamani sana mashindano ya mwakani, natamani sana. Nafahamu kuna matajiri wengi Tanzania, kwamba leo taasisi ikisema inatoa mshindi wa nyumba kwa mwanafunzi, watokee wengine nasema na sisi tunafadhili nyumba nyingine. Kwa hiyo Sheikh Kapolo, mimi matamanio yangu hivyo viwanja vitatu ulivyosema, ninatamani sana mwakani tupate katika viwanja nyumba mbili zijengwe, nyumba ya mtoto wa kwanza na nyumba ya mwalimu aliyomwezesha mtoto yule kwenda kusoma mpaka kuhifadhi kitabu cha Qur'an. Kwa sababu nafahamu walimu wetu wanafanya kazi katika mazingira magumu, na hili itakuwa ni motivation kwa walimu na wao kujipinda. Kila mwalimu anasema nataka mwanangu huyu, mwanafunzi huyu lazima nimtoe awe the best. Maana si haba ustazi akipata nyumba kama hiyo, uongo mbaya. Asubuhi ametoka na msuli anafungia hapa juu ya kifua. Takbir. Kwa hiyo tunatamani sana mwakani, na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani jambo hili Sheikh Kapolo wewe ikiwezekana litangaze. Mwaka huu tutatoa zawadi ya mshindi wa kwanza nyumba, lakini tunawaomba matajiri wa Tanzania watupatie nyumba kwa ajili ya mwalimu wa mtoto wa kwanza. Mimi naamini tunali hiyo biashara. Kwa sababu ndugu zangu, naomba niombe, maisha ni muda mfupi sana tunaoishi. Uwekezaji mkubwa ni huu ambao siku ya siku utapokufa wewe, vilivyobakia vyote sio vya kwako, ni vya warithi. Kilichokuwa chako ni kile ambacho umekitanguliza katika Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwezekana matajiri waanze kutanguliza biashara kwa Mwenyezi Mungu, maana hiyo ndio biashara sustainable business, ambayo ni biashara endelevu, itakulipa ukiwa duniani, lakini utakulipo pale mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazawadi, ni faida kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi Sheikh Kapolo, vile viwanja vitatu natamani na mwakani inshallah Mungu akijalia, naomba mnialike mimi ndio niwe mgeni rasmi. Na mimi natamani sana, natamani mwakani nizione nyumba. Alafu ikiwezekana hiyo nyumba ya huyo tajiri atakayojitokeza iwe ndio ya kwanza kujengwa kuliko ni nyumba ya mshindi. Mimi natamani sana. Nikimwangalia shehe wangu kwa mfano hapa, anafanya kazi kubwa sana ya kukilinda kituo cha watoto vijana wanaohifadhi Qur'an. Natamani mwalimu wangu kama yule, leo hii kuna vijana wengi wamepita mikononi mwake, awe na nyumba nzuri sana. Akirudi nyumbani anasema nimefanya kazi kubwa sana, hili ndio nalitamani sana. Na tunatamani watu kabisa, watu wenye uwezo wajitokeze kuwasaidia walimu wetu wanaofanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaeleweka kwa vijana wetu. Kwa mfano, kijana Abdalla Shaweji, na mzee Shaweji yupo pale. Leo hii kumpatia nyumba huyu kijana katika jambo ambao Sheikh Kapolo, naomba nikwambie, umelifanya kubwa, Mungu atakulipa na wadau wako wote, ni kumpatia huyu kijana nyumba.
Naomba niwaambie ukweli, mzee Shaweji yupo pale. Miongoni mwa jambo kubwa, alishinda mara kwanza kule, alipata zile zawadi za kawaida zile ile miaka ya nyuma. Kiongoni ya jambo kubwa, huyu kijana kumpatia nyumba, mmefanya jambo kubwa sana na Mungu atawalipa. Kijana huyu namfahamu toka muda mrefu, toka madrasa ya Ashabul Kahfi, namfahamu vizuri. Kwa hiyo mlichokifanya, mmefanya ibada nyingi zaidi ya hii nyumba mlioifanya. Na mimi natangaza biashara, atokee tajiri mwingine aje kuweka furniture humu ndani. Naamini watu wananisikia, sababu Azam iko live. Mtu mwingine aje kufunga kochi hapa, vitanda na nini. Lakini mimi natamani sana huyu kijana Sheikh Kapolo namfahamu. Ikikupendeza, kijana huyu umempa hii nyumba, kijana huyu mweke katika shule yako ya Ibn Jazal, awe miongoni mwa walimu wanaofundisha vijana kuhifadhi Qur'an. Mimi ninamuombea kazi moja kwa moja, kwa sababu nakwambia Sheikh Kapolo namfahamu huyu kijana, anafanye namfahamu mimi. Mungu akustiri sana Sheikh Kapolo. Kikubwa zaidi, tuendelee kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Mungu atatulipa na biashara tunayofanya. Lakini tuombe sana watu wawe na huruma na watu wanyonge. Hili ni jambo kubwa, tutapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi hapa nimefarijika sana. Sheikh Swaleh alikuwa ananipigia simu, ratiba ilikuwa imebana sana, nikasema Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu, sisi tulipanga, lakini Mungu kapanga zaidi. Leo Mungu ndo kalifanikisha tukio letu hili. Kwa hiyo kubwa zaidi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niseme kwamba serikali itaendelea kuzisapoti taasisi za dini. Lengo kubwa ni kwamba jamii iweze kuwa salama. Na kubwa zaidi, naomba niwaombe viongozi wangu, tuendelee kuliombea taifa letu, kwa sababu bila amani hakuna mambo mema yanaweza kufanyika bila amani. Hili tuendelee kuliombea sana, na tuendelee sana kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi yake aliyopewa ni kubwa, kazi ya kuongoza nchi ni kubwa sana, kazi ina changamoto nyingi sana. Madaraka yale makubwa, inawezekana mtu usiku halali kabisa, japo unaweza kuona huku mtu uraiani kama mama anafaidi sana, mama anatanua sana, lakini ukienda katika uhalisia mnaofaidi ninyi mnayomuona kwa sababu ni rais, lakini mwenyewe mwenye majukumu anaofikiria jambo hili lifanyike vipi, watu wanafanyaje, maana yake kwa katika changamoto kubwa. Tuendelee kumwombea sana sana, tuombee viongozi wetu hawa wakubwa wote ambao wapewa dhamana, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Tuendelee kuombea Mungu azidi kuwapa hekima, kuwapa busara, waendelee kuliongoza taifa letu hili likiwa salama na amani.
Nyumba kwa mshindi wetu wa kwanza wa mashindano ya kitaifa, ambaye mshindi huyu walituwakilisha katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Tuliahidi tutatoa nyumba. Wakati tunaahidi tutatoa nyumba, Mheshimiwa mgeni rasmi, ule uhakika wa kwamba nyumba tutatoa ulikuwa haupo, lakini tulikuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuwezesha kuweza kuitoa hii nyumba. Na kweli Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametuwezesha. Leo hii nyumba iko mbele yetu, tunampa kijana wetu. Hatuna mengi sana ya kusema katika hafla hii zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pili kuwaomba vijana wetu mahafidhi wa Qur'ani. Huu utakuwa ndio utaratibu wetu.
Kwa wale ambao wanaoshindana katika mashindano ya kimataifa. Na mchakato safari hii utaanza mapema kuanzia wilayani, kuanzia kata mpaka wilayani. Tutapanda kidogo kidogo ili tuweze kumpata mshindi aliyekuwa madhubuti kabisa atakayeweza kupokea nyumba katika mwaka ujao. Kwa hiyo tuwaombe vijana, huu ni wakati sasa wa kuweza kupata makazi kwa kuitumia Qur'ani. Mjipange vizuri, msome vizuri, muelewe kwamba mwakani mtakuwa na nyumba. Hivi ninavyozungumza tushapewa ploti tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo ya Kigamboni. Kwa hiyo mwakani inshallah tutachagua ni ploti ipi iliyokuwa iko nzuri, ndipo tutakapoiweka ile nyumba ya mshindi wa kwanza kwa mwakani. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaomba vijana, tutawafata huko huko katika kata zenu, lakini na nyinyi muwe karibu kuwazindua waandaaji wa mashindano haya, msije mkasahaulika katika registration na usajili na mshiriki. Tutaanzia kata, tuje wilaya, tuje mkoa, tuje kanda, tuje kitaifa, tumpate mshindi bora ambaye atakayekuwa ameichukua Qur'ani. Wakati tukiwapa nyumba kwa kuhifadhi Qur'ani, tunatarajia mtakuwa wema. Sisi tunahitaji raia wema, tunahitaji watu waliokuwa na maadili yaliyokuwa yako mazuri, na Qur'ani tunaamini ni kitu pekee, ni kitu muhimu kinachoweza kutufanya tukawa na maadili mema. Wakati mkijiandaa kusoma Qur'ani katika mazingira hayo, basi mumuweke Mwenyezi Mungu mbele, muwe wa kweli na Mwenyezi Mungu, muwe wa kweli na raia wenzenu, muwe wa kweli na wenzenu na wanafunzi wenzenu na walimu wenu na wazazi wenu. Tunataraji tupate watu ambao watakaoweza kutushika mkono katika wakati ujao kwa kutengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii iliyokuwa na wema, jamii ambayo inayomjua Mwenyezi Mungu, jamii ambayo yenye kujua vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu na maamrisho yaliyokuwepo pale. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nitoe shukurani za dhati kwako. Tunajua ni mtu wa majukumu mengi, mengi yamekushika, lakini mapenzi yako ya Qur'ani ukasema hapana, sisi tutakuja kushirikiana katika jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kila la kheri, na si wewe tu, Mwenyezi Mungu ataijalia serikali yetu kuanzia kwa mama yetu Mama Samia. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe baraka na mafanikio, ili muweze kutuongoza vizuri, ili tuweze kupata mafanikio na maendeleo katika nchi yetu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nini wito wako kwa vijana wengine kuweza kushika Qur'an na kuacha masuala mengine ambayo yatawatoa katika misingi yao ya kiutu kwa ujumla?
Wito wangu mkubwa zaidi kwamba waisome Qur'an, pia washikamane na Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio utajiri wa hapa duniani na akhera, kama mnavyojionea sasa hivi. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an, tusipuzie Qur'an, kwa kuwa Qur'an ndio muongozo na Qur'an ndio kinga na Qur'an ndio utajiri. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an wala tusiiache.
Na
Hakuna kupotea katika Qur'an.
haya, mzee Shaweji, kijana wako Abdallah ndio amekabidhiwa nyumba yake hivi. Unajisikiaje kwa kijana wako leo kukutoa kimasomaso na kupata nyumba hii?
Najisikia raha kubwa sana na pilika pilika nilizozifanya kwa Abdalla Shaweji mpaka amefikia hapa sasa hivi.
Nini wito wako kwa vijana wengine?
Mimi ikiwa kama ni mzazi wa wote, nasema na wengine waliokuwepo wamwangalie mwenzao leo, waliokuwepo hapa na waliokuwepo katika TV, amepata nyumba ambaye hata mimi babake sijawahi kujenga nyumba kama hii.